Karibu na asante kwa kuendelea kuitazama BonaTV. Hii ni Bona Sports ambayo inakujia kila siku ya Jumamosi, dakika 30 za kimichezo ambazo zinakuletea uchambuzi wa kina kwenye soka, riadha, masumbwi pamoja na michezo mingine mingi kweli kweli. Mimi ni John Richard Marwa, nite Master Plan. Timu nzima ya Bona Sport tayari kwa hapa. Abu Ramadhani Mr. Coach yuko ndani ya nyumba, lakini pia kama kawaida Bona Sport tunakuletea wageni kila kipindi kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali ya kimichezo, na leo tuko na msemaji au mkuu wa kitengo cha habari cha Azam FC Thabit Zakaria Zaka za kazi, wao wanamuita Google, yuko ndani ya nyumba hapa, atakuja kuzungumza. Lakini pia miongoni mwa yale ambayo ataenda kutazamiwa siku hii ya leo, tutakuwa tunatazamia highlights za wiki nzima, lakini pia mada ya siku itakuwa inaangazia nani? Tayari ushajua Zaka za kazi yuko ndani ya nyumba. Kimataifa kunani Ighalo na Manchester United, lakini pia tangazia Griezmann na Neymar, kete yao iko wapi 2020-2021, na sindano ya moto itakuwepo. Kaa nasi mwanzo hadi mwisho, dakika 30 zitakuwa zinatamatika za kimichezo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja kuanza kuziangazia zile ambazo zimetikisa kwa wiki nzima. Naam, hakika wewe ni wa thamani sana ambao unaendelea kuitazama BonaTV, na sisi tuko tayari kukuhabarisha yale ya kimichezo ambayo yameweza kujiri kunako juma zima hili, na tukianzia kuzitazama zile ambazo zimetikisa kwa wiki nzima hapa nyumbani Tanzania. Mkaguzi na mdhibiti wa serikali wa hesabu za serikali CAG ameripoti kuwa mkataba wa Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo umeingia dosari ambao waliingia na kampuni ya Selcom ambayo inashughulikia kuuza tiketi za mashabiki wanaoingia uwanja wa Uhuru na uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. CAG ameeleza kuwa mkataba huo ambao waliingia mwaka 2018 unatarajia kutamatika Juni 2020, ambapo mkataba huo ulikuwa haukuzingatia ushauri wa kitaalamu ambao ulitolewa na wataalamu. Hivyo ameitaka Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo kuzingatia ushauri wa kitaalamu ambao ulitolewa wanapoenda kuingia mkataba mpya. Na ripoti hiyo tayari inasubiriwa kutua bungeni na wabunge ndio watakaoweza kudadavua na kutueleza nini ambacho kilifanyika na wizara ikaenda kinyume na ushauri wa kitaalamu. Lakini pia tukitua pale Jangwani, bado mambo si mambo, baada ya mdhamini au kit supplier GSM kujiandika barua ya kujiondoa kwenye misaada ambayo alikuwa anaitoa kwenye klabu hiyo, bado hadi sasa uongozi wa klabu huo uko kimya. Kwa dakika moja, Abu Ramadhani, kunani Young Africans?
Changamoto ya vilabu vyetu ni ile ile, pakisha kuwa na pesa lazima pawake moto. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo iko kwenye vilabu vyetu, na kwa sababu tuko na Zaka hapa atatuambia wao wameweza vipi kuyahendo hayo.
Naam, hakika hayo ndiyo ya Yanga, na tukumbuke kuwa GSM alikuwa analipa mishahara, alikuwa amefanya sajili mbalimbali, lakini pia hata zile milioni 200 ambazo zimeleta kizaazaa mjini na yeye ameweza kuzitoa, na hayo ndiyo ambayo yameweza kutikisa kwa wiki hii. Na tupate mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja kuanza kabisa kuiangazia mada ya wiki ambayo itakuwa inaangazia klabu ya Azam. Miaka 12 Azam FC VPL wamefikia malengo yao, wapi wameanguka, wapi wamefanikiwa. Zaka za kazi yuko ndani ya nyumba kuja kutupa yale ambayo Azam wameyafikia. Na hakika bado Bona Sport ndo iko mwanzoni, hujachelewa kabisa. Mshitue rafiki yako, mshtue mshikaji wako, mwambie utamu wa Bona Sports ndo kwanza unaanza kunoga. Na hapa tunaangazia mada ya wiki ambayo inasema miaka 12 ya Azam FC VPL wamefikia malengo waliojiwekea. Miaka 12 ya Azam FC VPL wamefikia malengo waliojiwekea. Tuko na afisa au mkuu wa kitengo cha habari cha Azam FC Thabiti Zakaria, wengi tunamfahamu kama Zaka za Kazi ama Google. Zaka, karibu sana BonaTV.
Asante sana. Asante sana.
Ni mara ya kwanza unafika BonaTV, unajisikiaje kuwa hapa?
Nimevutiwa sana na kinachofanyika kwa sababu niliandika kwenye Instagram juzi kwamba katika matajiri 20 bora duniani, matajiri 11 wanafanya biashara ya habari na mawasiliano. Maana yake habari na mawasiliano kuna ajira nyingi, kuna hela nyingi huku. Kwa hiyo ninavyoona nyinyi vijana mmekaa hapa mnapita katika njia zile, na najisikia raha sana kwamba mmeona fursa fulani ambayo iko huko Badala ya kuwa mngekaa na kulalamikia hatuajiriwi, mnafanya kitu kikubwa sana kwa kweli.
Tunasema asante na Zaka. Sasa tuende kuangazia mada yetu. Umeisikiliza miaka 12, licha kuwa una muda mfupi ambao umeingia kama mkuu wa kitengo cha habari cha Azam FC, lakini miaka 12 ya Azam FC VPL kama klabu, kwanza tuambie malengo ya Azam FC VPL yalikuwa ni yapi?
Azam FC ilipanda daraja msimu, ilianza kucheza ligi kuu msimu wa 2008 2009 na ilitengeneza phrase tofauti tofauti kutokana na vile ambavyo mipango itakuwa katika ile nasema total supremacy, yani kufikia hatua ya kubwa sana. Kwa hiyo miaka mitatu ya kwanza ilikuwa kuhakikisha timu haishuki daraja. Ilikuwa mpango huo kwamba timu nyingi huwa zikipanda daraja zinashuka mara moja, kama sio msimu huo msimu unaofuata, unajua. Kwa hiyo ilikuwa kuhakikisha kwamba tuna cement team isishuke daraja. Na kweli msimu wa kwanza hali ilikuwa mbaya sana, hali ilikuwa mbaya sana. Azam iliponia dakika za mwisho mwisho sana kupona isishuke daraja. Lakini msimu wa uliofuata mambo yakawa vizuri kwa sababu mpango ulikuwa na click. Ule unajua ilipata shida sana msimu wa kwanza kwa sababu Azam FC ilipanda daraja mwezi wa 8. Ndio imecheza mechi ya mwisho ya kupanda daraja tarehe 27 mwezi wa 7, maana yake tayari mwezi wa 8 kabisa. Ligi kuu ikaja kuanza mwezi wa 8 kama tarehe 24 hivi. Unajua ilikuwa na mwezi mmoja tu
Mwezi mmoja wa maandalizi.
wa maandalizi, kwa maana kwamba itafute wachezaji wa ligi kuu, kwa sababu wakati mnatoka huku mna wachezaji madaraja ya chini. Na bahati mbaya sana kwa Azam FC, Azam FC haikupitia mfululizo wa ligi kama ilivyo kawaida kwamba labda unaanza ligi daraja la 4, la 3, kwa hiyo labda unajiimarisha unakuwa. Azam FC haikupita huko. Mwaka 2006 TFF chini ya Tenga ilikuja na muundo mpya wa ligi. Ikavunja madaraja yote na kuacha ligi kuu peke yake. Chini ya ligi kuu madaraja yote yalivunjwa na kikaanzishwa kitu kilikuwa inaitwa ligi ya taifa. Kwa Azam FC ilijisajili TFF kama club. Unajua club ilianza mwaka 2004 kama timu ya wafanyakazi tu, lakini haijasajiliwa. Kwa hiyo ilisajiliwa mwaka 2007 na mwaka huo ikaanza kushiriki ligi ya taifa. Kwa hiyo ilianzia ngazi ya wilaya, ilifika ngazi ya mkoa ndio akakutana na John Bocco. John Bocco amechukuliwa kwenye mechi na Cosmopolitan. Kuna timu moja inaitwa Cosmopolitan. Ile mechi John Bocco alitia goli 2, akasema huyu mtu tukatusumbua, tukamchukua, akachukuliwa. Ndio akaingia na timu. Kwa hiyo ilivyoenda kwenye ngazi ile, kwa ngazi ya wilaya, ilivyoenda kwenye ngazi ya mkoa John Bocco yuko Azam FC. Ilivyoenda ngazi ya kanda mpaka ngazi ya taifa. Na ndio akapandisha timu John Bocco. Kwa hiyo utaona mna mwaka mmoja mmeanza kucheza ligi, mwaka huo mmepanda, alafu mna mwezi mmoja kujiandaa kucheza ligi kuu. Muda ulikuwa hautoshi kabisa kwa sababu viongozi waliokuwepo walikuwa bado hawajakaa kwenye uongozi wa mpira serious kwa muda mrefu, kwa hiyo bado wageni na wao. Wachezaji ndio wale ambao umewatoa huku, kwa sababu waliopandisha timu ni wachezaji ambao walikuwa wameshachoka mpira. Timu inapanda daraja, nahodha ni Boniface Pawassa. Ndio nahodha wa timu inapanda daraja. Unamuona Boniface Pawassa mwaka 2008 kwa mpira umeshaisha, unaona alikuwa anamaliza kabisa.
Ndio alikuwa anamalizia kabisa kabisa.
Kwa hiyo ilibidi kutafuta wachezaji ambao watakuwa wa ligi kuu. Sasa una mwezi mmoja. Ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa kazi ngumu sana. Kwa hiyo ikasafa kwenye ule msimu wa kwanza. Na ikamaliza ligi nafasi ya 8, lakini ilipata tabu sana kupambana na kushuka kwa sababu kuna mechi ambayo mechi na Yanga kama Azam FC angefungwa siku akashuka daraja. Kwa hiyo ikashinda ile mechi 3-2 na uhai ukawepo. Kwa hiyo baada ya pale timu ikasurvive, kapona kwenye ligi kuu. Msimu uliofuata timu ikamaliza ligi katika nafasi ya 3. Kwa hiyo ikawa utaona mafanikio makubwa kidogo. Msimu uliofuata wa tatu ambayo ilikuwa ni project ya miaka mitatu kwa hiyo timu haishuki, ikamaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo ikaonekana kabisa timu sasa imekuwa, sio? Kwa hiyo baada ya misimu mitatu ya kwanza ikawa kuchallenge ubingwa. Sio tu kuchukua, kuchallenge kwanza ubingwa. Yaani kwamba ligi inapoanza mtu aseme mwaka ubingwa atakuwa fulani au fulani au Azam. Yaani lazima ataje. Yaani ifikie hiyo ilikuwa ni project ya miaka mitano baada ya kupanda daraja. Na kweli hiyo ilianza 2012, 13, 13, 14 timu ikawa bingwa. Unaona kuwa. Kwa hiyo kwenye ligi kuu kwa asilimia fulani tumefanikiwa kwa asilimia kama 70 80. Tungeweza kuwa zaidi ya hapa, lakini kuna mazingira mengi sana kwa nyuma. Lakini kwa kifupi ni kwamba project ilifanikiwa kwa sababu hadi sasa ligi inapoanza mtu ukimwambia taja timu itakuwa bingwa msimu huu nani, hawezi kuacha kutaja Azam. Atataja timu yake ya moyoni, atataja timu fulani, lakini atataja Azam na yumo. Yaani hauwezi kuitoa Azam kwenye mbio za ubingwa wakati ligi inaanza.
Hata ukimwambia mtu ataje top 3 yake ya bado Azam atakuwepo.
Lazima Azam itakuwepo. Kwa hiyo tumefanikiwa sana, na hiyo ndio mpango kwamba katika miaka 10 ya kwanza ya klabu lazima nchi ijue kwamba kuna klabu iko serious.
Na kweli tuko serious na kila mtu anajua kwamba sisi ni watu ambao tuna challenge kweli kweli, kwa sababu tangu tumepanda daraja, ukiacha msimu wa kwanza ambao tumeweza nafasi ya 8, ile unasema kama tulikuwa kushuka daraja. Baada ya hapo ni msimu mmoja tu ambao tumetoka nje ya top 4, ya top 3. Ni msimu mmoja tu wa 2016 17 tumemaliza ligi katika nafasi ya 4. Kwa katika huu msimu wetu wa 11, katika misimu 11 ya ligi kuu ni misimu miwili tu tumetoka nje ya top 3. Unaweza kuona tumefanikiwa kwa kiasi gani kwenye mpira wa Tanzania.
Sasa Zakaria Zakazi, VPL mna taji moja 2013 14, mna mataji matano ya Mapinduzi Cup, CECAFA Kagame Cup mataji mawili, lakini pia mna FA Cup moja, yes, na ngao ya jamii pia, ngao ya jamii moja. Katika miaka 12, 2008 2020, mna mataji takribani 9 kama sio 10. Tunaweza kusema mmefanikiwa.
Ndio maana nasema kwa 80% tumefanikiwa, ila bado kuna nafasi ya improvement, ndio maana hizi 20%.
Turudi kuangalia sasa.
Lakini sio 20 zote exactly, kwa sababu hakuna klabu inayofanikiwa kwa 100%. Huwa zinacheza kwenye 90, 95, ikifika kwenye peak kabisa 95, alafu ina drop.
Ni wapi ambapo unapatazamia sasa Azam imeweza kuanguka?
Hapana, kuanguka hatujaanguka kwa sababu chati yetu inapanda hivi. Ila nasema tungeweza kuwa bora zaidi ya sasa. Tungeweza kwa mipango yetu. Lakini kuna vitu vingi sana. Unajua kuna makosa mnayafanya kama klabu, kama taasisi, lazima kuna makosa yanafanyika. Hiyo msipofanya makosa nyinyi malaika. Lakini kama binadamu tutafanya makosa. Nafanya makosa labda wakati mwingine kwenye usajili, kwenye maamuzi fulani kwamba tunatakiwa tufanye uamuzi fulani, hatukufanya tukafanya huu ukatugharimu. Hiyo inatokea. Kuna makosa ya, lakini kikubwa kuliko vyote ni nyakati. Unajua Tanzania tangu mpira umeanza, tangu useme ligi kuu imeanza, hakuna timu iliyokuja kuchallenge ubingwa mfululizo na kuonyesha kuwa serious kama Azam FC. Zilikuwepo kwa timu zimekuwa mabingwa. Mimi bahati nzuri nafuatilia sana mpira wetu. Timu ya kwanza ambayo sio Yanga wala sio Simba kwa bingwa ilikuwa Cosmopolitan. Cosmo ilikuwa mabingwa wa Tanzania mwaka 67. Lakini baada hapo ikapotea, sijui hata kama kuna mtu kaisha shuhudia mechi ya Cosmo. Ipo, lakini msimu huu iko daraja la kwanza na wamenunua leseni, yani hawakuwa daraja la kwanza, wamenunua leseni ya watu, yani walishakuwa chini huko, huko chini kabisa huko.
Ya, nadhani walishuka mpaka daraja la tatu I think. Kama sio la tatu ni la nne Cosmo.
Umeona? Timu nyingine ambayo ilishakuwa bingwa ni Mseto ya Morogoro. Ilikuwa mabingwa mwaka 75. Haipo sasa hivi. Yaani haipo kabisa hiyo timu, haipo kabisa.
Hata kuna baadhi ya vijana ukiuliza hawaijui kabisa.
Hawawezi kusikia. Hata pale Morogoro. Wako mtaa mmoja unaitwa Karume, wana jengo lao kabisa, Mseto Sports Club yuko pale. Lakini imebakia kama kikundi cha kijamii tu, yani sio tena klabu ya mpira. Baada ya hapo akaja Pan Africa. Wakawa mabingwa mwaka 82. Pani wako wapi? Na wenyewe wako ligi ya kwanza sasa hivi kama na Cosmo wamenunua leseni pia na wenyewe walikuwa chini huko.
Wako ligi daraja la kwanza.
Na wale wamenunua leseni sio mara moja, kwa sababu pia walinunua leseni ya Twiga. Kuna timu moja kwa Kinondoni pale kwa Twiga. Walisha kununua leseni yao wale. Twiga wakati wameshindwa kuendelea kuishi wakauza leseni, wakainunua Pani wakapanda daraja la kwanza, lakini wakashuka tena. Unaona ugumu ulivyo. Kwa hiyo akaja kutoka hapo akaja kuchukua ubingwa Tukuyu Stars. Kuna mtu ubingwa wa bara anazungumzia Tukuyu Stars mwaka 86. Tukuyu Stars sasa hivi iko chali huko na wala haikudumu sana. Kwa sababu Tukuyu amechukua 86, 87 akashuka daraja. Unaweza kaona hivyo kuwa. Alafu wakaja kuchukua ubingwa tena wa bara Coastal Union. Kutoka 86 88 Coastal Union wako wapi? Coastal wako ligi kuu sasa hivi, lakini wamekuwa wakipanda na kushuka, wakipanda na hawaja challenge ubingwa tena tangu wachukue ubingwa 88.
Wako ligi kuu lakini up and down ni nyingi sana.
Walikuwa bora sana mwaka 91, walicheza hii Kagame, kabla haijakuwa Kagame ilikuwa inaitwa Klabu Bingwa Afrika Mashariki na Kati. Walifika mpaka nusu finali. Lakini wakagoma kucheza mechi ya nusu finali kwa sababu walihamishiwa kituo kwa nguvu, yani kusema sisi hatuwezi kuburuzwa, wakakataa. Lakini hawajawahi kuwa bora tena tangu wakati huo. Wakina Juma Mgunda ndio wachezaji wa kocha sasa hivi. Hawajawahi kuwa bora tena kuchallenge ubingwa. Wanapambania kubaki ligi kuu ili sio ubingwa. Mtibwa Sugar alikuwa bingwa mwaka 99 na 2000. 99 alichukua ubingwa kwa kauli ya waziri. Ligi imekwisha, Mtibwa Sugar kazidiwa points na Yanga. Yanga ndio alikuwa na pointi nyingi, ligi imekwisha. Lakini Waziri Kapuya wakati ule alikuwa waziri, kulikuwa na rufaa mezani kwake, akasema Mtibwa bingwa. Kwa hiyo walichukua ubingwa mdomoni kwa waziri. Anyway, wakawa mabingwa.
Ubingwa wa mezani.
Wakawa mabingwa na mwaka 2000 pia. Lakini Mtibwa Sugar sasa hivi kuna mtu anaweza akasema ana challenge ubingwa?
Hapana, Mtibwa ambayo tunaizungumza sasa hivi inapigania kutoshuka daraja.
Umeona sasa?
Ukizungumza kwenye timu za chini kule nayo.
Lakini sisi tumechukua ubingwa 2013 14, tangu hapo kila hatuchukui tena ubingwa. Lakini kila mtu anasema wanaweza kuwa bingwa mwaka huu. Yaani tunapewa hiyo status tunapewa. Hilo ndio lilikuwa lengo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa lengo limefanikiwa. Hatujaporomoka sana. Nasema kulikuwa na nafasi ya kuweza kufanya vizuri zaidi ya hapo. Lakini kuna makosa ya tunafanya, lakini mimi nalaumu sana mfumo. Simlaumu mtu, mfumo, kwa sababu mfumo wetu umejengwa au umejijenga kwa ajili ya kuwasaidia Simba na Yanga, kwa sababu wamekuwepo muda wote. Yaani mazingira mengi sana yapo kwa ajili ya Yanga na Simba. Jifikirie tunacheza ligi moja, tunakwenda kushindana kwenye ligi. Sisi tunapangiwa kwenda kucheza Manungu na Mtibwa Sugar. Yanga na Simba hawaendi. Morogoro, Jamhuri, wanacheza Jamhuri.
Lakini ukisikiliza pointi yao wanakuambia Simba na Yanga wana fan base kubwa sana na ule uwanja hauwezi kuhandle hiyo kitu.
Brother, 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 hiyo ni sababu ndogo sana. Ni sababu rahisi sana. Ile mechi ya pale ni ya Mtibwa, sio ya Yanga. Mashabiki wa Yanga wanaofanya nini pale? Ni rahisi tu yani kusema kwamba hii mechi ni ya Mtibwa, waingie mashabiki wa Mtibwa, Yanga hawaingii. Basi. Unauza tiketi, yani unauza tiketi sawa na uwezo wa uwanja. Kama uwanja unaingiza watu unaingiza watu 200, ziuze tiketi 200. Wewe unasema kwamba Yanga na mashabiki wengi, alafu basi mechi zote ziwe taifa. Unaona sasa? Kwa hiyo hiyo ni sababu nyepesi mno. Nasema ndio mifumo ilivyojengwa. Lakini nikwambie Yanga na Simba wameshacheza na Manungu. Wamecheza ligi kule, imehamishwa katika baadaye tu. Sisi tunakwenda kucheza Manungu, wenzetu hawaendi. Tunakwenda Mabatini, wenzetu hawaendi. Yanga na Simba wana mashabiki wengi, watafanya nini wakienda Mabatini pale kwenye kambi ya jeshi? Kuna mtu anaweza kufanya fujo kwenye kambi ya jeshi?
Wanaamini capacity ya uwanja ni ndogo.
Nasema hivi, capacity inachukua watu 5,000. Tiketi zinatolewa 5,000. Kwani uwanja wa Taifa unachukua watu 60,000? Zimeshauzwa tiketi 100,000 pale.
Hapana.
Si ikifika 60, mechi na Uganda pale ilikuwa watu walikuwa wengi nje mpaka akapigwa mabomu kwamba tiketi haziuzwi tena, uwanja umejaa, watu watoke.
Lakini kwenye hayo hayo kuna malalamiko kwamba watu waliuziwa tiketi nyingi zaidi ya nanile.
Sasa huo ni irregularities, yani ni mambo ambayo yalifanyika sio ya utaratibu. Tunazungumza utaratibu. Si tiketi 60,000 zinauzwa 60,000, sio? Lakini watu wanaweza kaja wengi zaidi ya 60,000, sio hawaingii. Kwa hiyo kama uwanja wa Manungu unaingiza watu 500, ziuze tiketi 500.
Kitu kingine ambacho mimi nakiona katikati yake, hawa Simba na Yanga wanafanya hivyo kwa faida yao, lakini na nyinyi vilabu ambavyo mnavifuatia huku mmeonekana mnausapoti huo, mnaisapoti hiyo system, kwa sababu Mtibwa anakubali kurudi huku, Ndanda nakumbuka alishatolewa na Ngwanda kuja kucheza Dar es Salaam, kisa Yanga anahitaji kukabidhiwa ubingwa Dar es Salaam. Azam mara kadhaa mmekuwa mkitolewa kwenye uwanja wenu ambao una uwezo wa kuchezesha hizi mechi, mnakuja Taifa na mnakubali na mechi zinakuwa ni za kwenu.
Mimi nadhani hapo Abu amesema mfumo.
Ndo nasema hivi ni system. Huwezi kubisha utakataa kucheza hiyo mechi. Kwa sababu hiyo tayari ni kanuni ipo. Kwamba ligi ikichezwa msimu huu mechi fulani haichezwi huku. Kanuni ipo. Yaani kabla ligi haijaanza hiyo kanuni ipo. Kwa hiyo ukikataa maana yake umekataa mechi. Sio? Unasema unakwenda lakini unaacha. Kwa nini unasema kwa kuweka kumbukumbu? Unasema jamani hii utaratibu sio mzuri lakini unakwenda. Kwa hiyo ni hivyo ipo kwamba tunakwenda kucheza. Tunachosema ni kwamba hatupati mazingira sawa ya kushindana. Umeona eh? Sisi inapoanza msimu tunapogombania ubingwa tunagombania na Yanga na Simba, sio na Mbeya City. Kwa hiyo tusipangwe, sisi tusipewe treatment sawa na Mbeya City alafu Yanga na Simba wakapewa treatment ya tofauti. Unajua kuna na double standard kwenye ligi. Hiyo haiwezi kutengeneza mazingira sawa ya ushindani.
Zaka, turudi hapo hapo kwamba umelalamikia mfumo, na moja ya malengo ya Azam ilikuja ni kuvunja umwamba wa Simba na Yanga. Inawezekana hizi kauli ambazo zinasema kwamba Azam ilitengenezwa kuja kuvunja ufalme wa Simba na Yanga ndio imeigharimu hawa vikongwe wa Kariakoo kupita mlango wa nyuma na kutengeneza mazingira ya mfumo ambao unaisapoti wao.
Hapana, ninaposema hiyo simaanishi kwamba wao wametengeneza au wanatuhujumu sisi. Tunaposema kwa mfano kucheza viwanja vya Manungu wapi na wapi. Uwanja wa Manungu mara ya mwisho kuchezwa ligi kwa Simba na Yanga mwaka 99. Azam FC haijaanza. Kwa hiyo ilikuwa sio kwamba walifanya kwa ajili yetu sisi. Ni mambo yalikuwepo huko tangu kabla. Ni mfumo nasema kwa sababu kuna vitu huwa vinatokea kwenye, kwa sababu wao wapo siku zote, unajua. Wapo tangu ligi inaanza, wapo miaka yote. Kwa hiyo kila sheria mpya zinapotungwa labda wanakuwepo. Wanahakikisha kuna vitu ambavyo vinawasaidia wao. Lakini hilo sio kosa lao. Hata sisi tungekuwepo tungeng'ang'ania vitu vya kutusaidia sisi. Ni kwamba tu hatukuwepo, unajua. Kwa hiyo hakuna kumlaumu TFF Wala Yanga wala Simba, ila tunasema kwa pamoja turekebishe. Ni kama ilivyo tunasema haki sawa kwa wanaume, kwa wanawake. Kuna kitu kinaitwa mfumo dume, kwamba mambo mengi wanaume wamehodhi. Kwani unafikiri tunaposema sasa tutoe haki kwa wanawake ni kuwalazimisha wanaume kwamba nyinyi mnakosea sana? Hata wanaume wako cooperative, yani hata wanaume wenyewe hawapendi wanawake waonewe, unajua eh? Wenyewe wanatoa, hata harakati nyingi zinafanywa na wanaume wenyewe kwamba tuhakikishe wanawake wanainuka, sio? Hata Yanga na Simba wanaweza kukubali sisi kutusaidia tukainuka, kwa sababu tutatengeneza ushindani sawa kwenye ligi. Hata wao ushindani wetu sisi utawafanya waamke zaidi. Hivi ninavyoongea, wiki kama moja iliyopita, Yanga walikuja pale Chamazi kuja kujifunza namna gani ya kuwa na uwanja, kuumiliki na kuhudumia. Umeona hivyo kuwa. Kwa hiyo hata wao sisi sio kwamba wanatuona si maadui, ni watu ambao wanaweza kujifunza kutoka kwetu. Bila shaka hawawezi kutuchukia si kuwepo pale, kwa sababu kama anakupa mtu na kukufundisha kitu kinakuwa kipya unakiona na unatamani kuwa kama kile, maana yake huyo mtu akupa faida fulani. Wanaona. Kwa hatusemi kwamba Yanga na Simba wanatuhujumu, hatusemi TFF wanatuhujumu, ila tunasema kwa pamoja sisi na TFF na bodi ya ligi na Yanga na Simba tunaweza kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya faida ya mpira wetu. Na ndio maana bodi ya ligi na TFF sasa hivi wana sheria kwamba mechi ya nyumbani inapochezwa mwenyeji anachukua mapato yote. Ukiacha kodi zile zingine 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 nini, lakini mapato anachukua yeyote. Sasa hatua za kwanza zilikuwa mapato. Tunasema hatua ya pili ibakie kwenye kuhakikisha mwenyeji anakuwa na kauli ya mwisho kwenye mechi. Kwa hiyo mwenyeji ndo aamue kwamba mechi hii nani aingie. Yaani sio tu washabiki wa Yanga anakuja kwenye uwanja wa timu pinzani kwa sababu hiyo Yanga ina mashabiki wengi, no. Mwenyeji atapewa nafasi kwamba bwana, hii mechi yako tiketi uza mwenyewe, kwa sababu wewe unajua washabiki wako, wauzie washabiki wako. Kwa hiyo hiyo itabadilika kidogo kidogo, mfumo huo unabadilika kidogo kidogo na wakati.
Zaka, asante kwa maelezo mazuri na uchambuzi mzuri kuhusiana na mwenendo mzima wa klabu ya Azam, lakini pia kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara. Huo ndio utamu wa Bona Sport, na bado tuko na Zaka za kazi Google akiendelea kutupa madini ya kimichezo ambayo anayo kichwani kwake, lakini pia tutazamie wapi Azam FC imekwama kimataifa,
Kweli kimataifa hatujafanya vizuri sana. Projekti yetu ya kwanza kabisa ilikuwa miaka 3, nasema kubaki ligi kuu, miaka 5 kwanza kuchallenge ubingwa, baada ya pale miaka 10 ya kwanza tufikie hatua ya makundi ya mashindano ya Afrika. Hatujafika, ni bahati mbaya sana. Kiukweli hatujakuwa bora vya kutosha kuweza kufika. Lakini sio tu ubora wa wachezaji, unajua kwenye kuandaa project unasema ili uende hatua ya makundi lazima mchoro, lazima ramani itengenezwe. Sisi hatujakuwa bora kwenye kuitengeneza hiyo ramani, lakini project ya miaka 10 ijayo ni kufika nusu finali. Yaani kuanzia msimu huu ndo tunakwenda kwenye msimu huu, ni msimu wetu wa 11 kwenye ligi kuu. Kwa hiyo kuanzia msimu huu misimu 10 mbele tunataka tufike nusu finali, sio tena hatua ya makundi. Tunajua tutafika hatua ya makundi hivi karibuni, lakini tunataka sasa nusu finali
ligi ya mabingwa au shirikisho.
mashindano ya Afrika, iwe ligi ya mabingwa, iwe kombe la shirikisho.
Sawa sawa, huo ndio utamu wa Bona Sport, na bado tuko hapa kuitazamia Azam miaka yao 12 VPL wamefanikiwa kiasi gani? Na wewe mtazamaji una nafasi ya kutoa maoni yako kwenye akaunti yetu ya YouTube, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii pamoja na Instagram kupitia Bona_TV. Andika hapo na sisi tutaenda pamoja sambamba na wewe. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kumalizana na Zaka za kazi na siku hii ya leo. Bado mengi mazuri yapo ndani ya Bona Sport. Mimi ni John Richard Marwa, nite Master Plan. Naam, hakika bado tupo na tunaendelea kuyatazamia yale ya kimichezo ambayo tumeweza kukuandalia kwa wiki nzima, na Bona Sports ndo habari ya mjini kukuletea habari motomoto za kimichezo, na bado tuko na Zaka za kazi aka Google ndani ya BonaTV na Bona Sport. Zaka, umeshatueleza malengo ya muda mrefu ya Azam FC, ni moja ya swali ambalo nilitaka kujua, lakini pia Zaka, tumalizie na kitu kimoja. Abu alikuwa ananiambia wewe ni shabiki wa Chelsea, lakini akawa ananiuliza maswali mengi sana. Zaka huyo hapo uweze kumuuliza kwa nini yeye ni shabiki wa Chelsea.
Mimi ninachotaka kujua kutoka kwake Zaka, kwa nini amekuwa mshabiki wa Chelsea na wakati yeye anakuwa kulikuwa kuna timu nyingi ambazo zinafanya vizuri, kulikuwa kuna Liverpool ambao walikuwa wa moto, kulikuwa kuna United, kulikuwa kuna Arsenal. Why Chelsea?
Mi Chelsea sijaipenda kwa sababu ya matokeo.
Na ni bahati mbaya sana kwangu, labda ningekuwa shabiki wa Manchester United, kama ningekuwa mtu wa kufuata mkumbo, au ningekuwa Liverpool labda Arsenal, lakini mimi Chelsea niliipenda kwa connection ya maisha tu ya kawaida. Mimi nilikuwa nakaa London, katika maeneo ambayo karibu na Chelsea iliko. Sasa mwaka 88 ndio, kwa sababu nilikwenda mwaka 87 nikarudi 88. Ni kipindi kifupi tu nilikuwa nimekaa. Wakati niko kule, kuna siku moja kulikuwa na kama vurugu, yani maandamano mtaani, yani kulikuwa kimenuka, yani watu wengi wamwagika mtaani kwa shughuli kubwa sana. Mimi kama mtoto na watoto wenzangu tulikuwa tunakaa mtaa ule, tukajikuta tumeingia kwenye ule mkumbo.
Kwenye ule mkumbo.
Tukaenda tunashangilia huko, watu wanapita wanashangilia, wanaimba. Kuna mtu mmoja anaitwa Osgood wakati ule. Walikuwa wanaimba wanashangilia nini. Sasa baada ya ile siku, ule ilikuwa usiku, mimi nikapotea. Nikapotea kwa sababu nilikuwa sijui naenda wapi. Nikachukuliwa na polisi, baadaye ikatangazwa, nikapatikana, nikarudishwa nyumbani. Alafu nikarudishwa huku kabisa Tanzania.
Tanzania.
Nirudishwa kabisa Tanzania. Sasa ile tukio kumbe ni kwamba Chelsea siku hiyo ilikuwa imepanda daraja. Unajua msimu wa nyuma yake ilikuwa inacheza daraja la kwanza.
Baada ya kuwa wameshuka.
Daraja la kwanza ilikuwa ligi kubwa wakati ule. Ikapanda afu ikicheza ligi kubwa afu ikashuka. Ilivyoshuka ikacheza msimu huu daraja la pili afu ikarudi.
Mmoja
Sasa siku ile ndio narudi ligi daraja la kwanza.
ligi ya kwanza
Kwa kile kishindo mashabiki walikuwa wanashangilia timu ile.
wanashangilia, wanafurahi.
Sasa ile tukio mimi ndio linalia kichwani kwamba kila nilikuwa nikikumbuka Chelsea ile imekaa ndo timu nilikuwa naijua. Yani sikujua timu nyingine yoyote kwa wakati huo, kwa sababu kiukweli nilikuwa sijafikia umri wa kusema kuchagua timu. Kwa hiyo ile ndio ikaja mara ya kwanza. Kwa hiyo akili zangu zinaingia tap, jina la kwanza najua ni Chelsea. Kwa hiyo likabaki hilo hilo moja kwa moja. Kwa hiyo sio wanafanya nini uwanjani sijui. Yaani mimi najua tu Chelsea. Na ndio maana nasema tuepushe vishindo vya Yanga na Simba kuja kwenu, kwa sababu vinatengeneza mazingira ya watoto kutengeneza kumbukumbu sana kwa ajili ya baadaye.
Hata wewe hicho kishindo kilikuchukua.
Ndio kimeniteka mimi mpaka leo niko Chelsea. Kwa hiyo yawezekana kuna watu wengi wameingia kwenye vishindo kama hivyo hivyo, ndio maana nasema hii kitu cha kuepusha.
Sawa sawa. Naam, tumeweza kufahamu kwa nini Zaka Zakaria Zakazi yeye yuko Chelsea, na hapo hapo tuingie, muda wetu sio rafiki sana, kunako uga wa kimataifa tukiangazia Odion Ighalo pamoja na kesi yake Manchester United na Shanghai Shenhua ambao wao wametoa dau lao paundi 400,000 kwa wiki, wakati Manchester wao wakitoa paundi 120,000 kwa wiki. Ighalo yuko katikati, aende kwenye ndoto yake ya kucheza Manchester au akimbilie mpunga na wakati maji nayo yako ukingoni.
Mimi kitu cha kwanza ambacho naweza kulizungumza hili ni kuangalia matakwa ya mchezaji mwenyewe, karia yake inahitaji nini kwa pale alipofikia. Unaangalia umri wa Ighalo ni unazidi kusogea, sio mtu ambaye anaweza akasema anaweza kucheza kwa muda mrefu. Ukija kuangalia pesa anahitaji, kucheza timu kubwa anahitaji. So mimi nikipewa nafasi ya kumshauri Ighalo nitamwambia arudi China achukue hela yake, kwa sababu kuna maisha baada ya mpira.
Zaka, wewe ukipata nafasi ya kukutana na Ighalo unaweza kumwambia?
Ni kitu kimoja, unajua Ighalo kabla hajaenda China alikuwa Watford, eh? Alikuwa Watford, eh? Klabu za China nyingi zilimtaka wakati ule. Akasema mimi nataka kucheza ligi kuu England. Na walimtaka kwa hela nyingi sana. Akagoma, anataka kucheza England. Kwa hiyo alicheza, baadaye akaona ndoto yake ya kucheza England imeshakamilika vizuri. Yaani hamu ya kucheza England ikamuisha, akaenda China. Kwa hiyo kwa sababu alishaamua kwenda China, inawezekana alikuwa na ndoto siku moja kucheza Manchester United, kashavaa jezi na kashafunga goli, haitobadilika hiyo. Arudi akachukua hela tu. Yaani yeye katika umri, tusidanganyane kwamba Ighalo atakuja kushinda Ballon d'Or. Haiwezekani. Kama iko Manchester United, kama atakuja kushinda labda ligi kuu, kwa sababu sioni Manchester United ikishinda ligi kuu ndani ya miaka mitatu minne ijayo. Katika umri wake wa miaka 30, sio project ya muda mrefu kwamba anaweza akasubiri miaka 5, hawezi. Kwa umri wake ule mpaka huo atakuwa ameisha kabisa.
Hata mkataba wanaompa sio mrefu.
Mfupi, umeona hivyo kuwa. Kwa hiyo yeye aachane na huyu, kwa sababu kama kuvaa jezi za Manchester United ameshavaa, arudi. Arudi kwao akachukua hela laki nne nyingi sana.
Bana, Abu Ramadhani pamoja na Google hao wanasema Ighalo arudi China akaenda kuchukua mpunga ili maisha yake vizuri.
Kwa sababu maisha ya mchezaji ni pesa.
Yes.
Yani yote atafanya, anatimiza ndoto yake, mwisho wa siku kinachopiganiwa ni kupata pesa.
Bana, sisi tunatia tamati kunako Bona Sport, lakini kama ilivyoada sindano ya moto pia hatuwezi kuisahau hata kidogo. Nani anachomwa na sindano ya moto siku hii ya leo?
GSM wanaondoka na mtu.
Usiniambie.
GSM wanaondoka na mtu.
Wanaondoka? Kwani GSM wao si wanasajili? Wanalipa mishahara? Mimi najiuliza zile fomu wanazosajili, ile ule mkataba wanaoingia na wachezaji wanaupata wapi?
Unaniuliza mimi, unauliza Yanga?
Wewe si ndio unaniambia habari za GSM?
Unaniuliza mimi, unauliza Yanga.
Basi tumuulize Msala. Bana, huo ndo utamu wa Bona Sport na sisi tunatia nanga. Tulikuwa naye Zakaria Zakazi Thabiti Zakaria. Sisi tushazoea tunamfahamu Zakaria Zakazi, tumekuja kufahamu kumbe anaitwa Thabiti baada ya kuwa afisa habari wa Azam FC. Na mimi ni John Richard Marwa, nilikuwa naye Abu Ramadhani pamoja na mkuu wa kitengo cha habari cha Azam FC Zakaria Zakazi. Umeweza kusikiliza vizuri ni wapi Azam FC wameweza kufanikiwa kwa miaka yao ambao wamekaa VPL na malengo yao yajayo ya miaka 10. Wanatuambia wanahitaji kufika nusu fainali ya mashindano ya kimataifa barani Afrika, na sisi tunasema yote heri ili mpira wetu wa Tanzania uweze kukua. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo tunakuwekea kila uchao.